Ndugu zangu, nimekuwa nikilirudia rudia neno hili na nitaendelea kulirudia rudia ili liingie katika vichwa vyetu. Kwanza, tunapozungumza ndoa lazima tufahamu kwamba sisi tunazungumza ibada. Ndoa ni ibada. Ndio maana utaona kutoka mwanzo wa ndoa mpaka mwisho wa ndoa kunapitia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna unavyoposa, namna unavooa, namna unavyofanya mambo yako yote uko katika ibada. Lakini pia tujue kwamba ndoa ni katika alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia mwenyewe, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kwa hiyo katika moja ya alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ndoa. Sasa unapochezea ndoa ujue kabisa kwamba wewe unachezea alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapochezea ndoa ujue kabisa kwamba wewe unaichezea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tufahamu kwamba ndoa ni kiapo. Mtu anayeoa yoyote yule ajue kwamba yeye, au anayeolewa ajue kwamba yeye amekula kiapo, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amekiita mithakan khalidhan, kiapo tena kigumu kizito. Hili ndio jina ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka katika ndoa.